Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, si wengine bali unazungumzia klabu ya wananchi pendwa kabisa Young African. Unafahamu kuhusiana na maboresho ambao wameweza kuyafanya msimu huu na bado ambao yanaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Umeweza kushuhudia takriban michezo mitatu ambao Yanga wameweza kucheza na umeweza kushuhudia kiwango ambacho wako nacho, na pia umeweza kushuhudia kiwango ambacho yuko nacho kocha Gaeli. Hapa nazungumzia Gamondi, miongoni mwa kocha ambao wenye CV za kutosha ambao wanafundisha kikosi cha klabu ya Young African. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni bao 1-0, uliweza kushuhudia mchezo kati ya Kaizer Chiefs, kikosi kilikuwa bado hakijaweza kuimarika vizuri. Mchezo wa pili ukaweza kushuhudia dhidi ya Azam FC, watu wakala bao 2-0. Mchezo wa tatu wakaweza kutoka sare, lakini mapenati hayakuwa upande wao. Hapa nazungumzia kwenye ngao ya jamii. Sasa katika usajili ambao Yanga wameweza kufanya msimu huu ni usajili ambao ulikuwa ni usajili makini kweli kweli, lakini miongoni mwao ulikuwa ni usajili pia wa kuweza kutikisa nchi. Unafahamu kuhusiana na namba sita ambayo Yanga walisema kwamba wanatambulisha namba 6 itakuwa ya kibabe sana, namba 9, namba 6 hiyo itakuja kufanya maajabu ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa mapema kabisa ukaweza kushuhudia wakidondosha kichuma kutoka kule nchini South Africa, si mwingine bali ni Skudu Makudubela, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiweza kupatikana msimu uliopita katika kombe la shirikisho, na waliweza kufika hatua ya robo finali wakavuka wakaingia nusu finali, pia wakacheza na walicheza na klabu ya Young African, lakini waliweza kuondosha, ndio Yanga akafanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya finali. Nikumbuke kwamba ni Marumo Gallants. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho alichokipata Skudu Makudubela katika mchezo aliocheza katika ngao ya jamii, mchezo dhidi ya Azam, ambapo dakika 6 tu ziliweza kutosha kuona kiwango ambacho yuko nacho Skudu Makudubela baada ya kuweza kukutana na Akaminko, mchezaji wa Azam FC, na Skudu akuweza kuendelea na mchezo, akaweza kutolewa nje. Sasa Skudu akawa yuko nje hata mchezo wa fainali hakuweza kucheza. Taarifa zikatoka kwamba Skudu anaendelea vizuri na atakuwa vyema kwenye michezo hii ya ligi kuu ya ambayo inaendelea sasa hivi. Sasa taarifa ambayo imeweza kutoka usiku ikionyesha kwamba Skudu Makudubela akienda zake nyumbani kwao nchini South Africa, alikuwa akionekana katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kuonekana Skudu Makudubela akiwa na miongoni mwa mabegi yake pamoja, akionekana yuko na mtu ambaye alikwenda kumsindikiza. Yaonekana kwamba Skudu Makudubela anarudi nyumbani kwao South Africa. Taarifa za ndani ambazo zina uhakika zinadai ya kwamba Skudu Makudubela anarudi kwao kwa sababu ya kwenda kutengeneza visa yake, kwamba imeisha muda wa kusafiri. Hivyo basi kwa sababu Yanga anashiriki mashindano ya kimataifa, hivyo basi watahitaji kumtumia katika michezo inayofuata, hivyo basi atahitaji kusafiri. Kama asipofanya hivyo, Watashindwa kuweza kumpata katika mitanange ambayo iko hapo kwa mbele ya kimataifa. Hivyo basi ndo akaamua arudi kwanza nyumbani kwao, wakati huu bado anauguza jeraha lake ili aweze kupata nafasi hiyo ya kufanya hivyo. Lakini taarifa zingine nasema kwamba Skudu Makudubela pengine soka la Bongo huenda mabosi zake wameweza kuona kwamba baada ya kuweza kupata majeraha na pengine majeraha yanaweza kuwa ni muda mrefu, pengine zinavyodaiwa kwamba za ndani sasa huenda wamevunja mkataba kama ilivyokuwa golikipa wa klabu ya Simba ambaye aliweza kuumia mazoezini na Simba wakaweza kumvunja naye mkataba. Pengine inaweza ikawa ni hivyo, lakini Yanga bado hajatoa taarifa rasmi ni kwa nini Skudu Makudubela ameweza kurejea nyumbani kwao nchini South Africa. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi katika viunga vya Young African. Je, watakuja na taarifa hivi kuhusu Skudu Makudubela, miongoni mwa usajili ambao uliweza kuzungumzika sana ama piano.